Ambacho alichosema, oh my God, ya kwamba juu yako itakuwa itajulikana. Haleluya! Wakati ambapo kitu hakiko hakikuwagi, lakini wakati kimekaa, kile ambacho kilikuwa kinasemekana kitakuwa kiko area. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu hata ukimuuliza anasemaga ni kusubiri, nisubiri, na nilipogojea ikakuwa. Amina. Sijui kama kuna mtu ambaye anajua kwamba itakuwa. Haleluya, itakuwa. Ni hao watoto ambao hawasomi, ni hao watoto wanaingiwa na roho ya ulevi. Wapendwa, itakuwa. Ni wewe unakunywa dawa kila wakati. Leo kwa neema ambayo inaenda kumiminwa itakuwa. Haleluya. Sara ndari mwana alikaa miaka na hakuwa na mtoto, lakini one day, kile ambacho alikuwa ameambiwa kitakuwa. By the grace of God, ninasema itakuwa juu ya watu wa Thursday. Itakuwa. Tulihubiri na mdomo, sasa tunaenda kuchukua vyombo, maana itakuwa, maana yeye yuko. Ninaongelesha watu ambao wananisikia ya kwamba itakuwa, itakuwa na itaonekana na nena na watu walio na masikio ya kwamba itakuwa, itakuwa by the grace of God. Hallelujah. Kile ambacho kinahitaji lazima uvumilie. Kile kinahitaji vumilia. Agosho mwathani. Kuna msichana mmoja anaitwa Ruthu, alikuwa anafanya Bible study asubuhi. Alipoenda akamwambia na Naomi akalala chini ya miguu. Ha? Mtu ambaye ni anaenda kwa wavunaji, anaambiwa nenda ulale kwa miguu. Kuna kitu ambapo Naomi alikuwa anaona. Lakini baada ya hiyo kwani hao walikuwa wasoma Angalia? Oh, Jesus of Nazareth. Yesu mwana wa Mungu. Leo niko na wasomi watu wange. Ruthu akawa mwenye shamba. Lakini kile kilibidi, kuna Naomi alipitia machozi. I thank God Almighty. Unajua wakati alikuwa anatoka kwa Moabi, arudi kwao kwa mikate, kuna kitu najua katikati. Ndani yake alikuwa ameonekana kama yeye ni Naomi. Yaani gaida ya mwenake. And it's kama time ya kwamba mtu anaomba unaona kama Mungu hayuko pamoja nao. Kaito uchiguaga unakuwa hii stage ya Naomi. Lakini baada ya hiyo yote itakuwa. I want to conclude by saying this, my brother, my sister. Biblia ikasema ya kwamba itakuwa hivi, ya kwamba Yuda na Yerusalemu watafanyika kama mchanga ambao haitahesabika. Yeah? Na licha ya hiyo, namba 2 akawaambia kwamba na mimi Mungu wa mbinguni atakuwa Mungu wao. Yaani atakuwa karibu na wao, hata hawataitwa waliowachwa. Yaani atakuwa pamoja na wao kwa sababu ishakuwa. Hey. Arogocwo Mwathani. Wakati ambapo imekuwa na ilikuwa ambao haikuwa, Bwana asifiwe sana. Kama kuna mahali ambapo ulishikiliwa, ni vizuri usisahau ya kwamba kuna mtu alinishikilia mahali ambapo haikuweko, lakini sasa iko, nisije nikasahau. Bwana Yesu atukuzwe na Mungu atusaidie sana. Huyu mtu wa Mungu Hosea anawaletea ripoti kuambia kwamba na sasa itakuwa. Just imagine ya kwamba mama mutigatarika tutateheria riu teheria riu oi indo ciao. Hebu weka mali sasa, vitu ambavyo hazihesabiki. Ukiingia mfuko unahesabu na Unahesabu, unarudisha kwa mfuko, ona ikiratarika urarora torono ugacokia. Huko ndiko Ngai ekaga, anafanyaga hivyo. Bwana asifiwe sana. Mpaka uzao wako, yaani unaangaliwa. Jana tulizika mama ambaye alikuwa.